Neno la ufunguzi ni kwamba awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha wale wote ambao walikuwa wamekusudia kusafiri na Tawheed kuweza kufanya ibada hii kama ambavyo Mwenyezi Mungu alikuwa amejalia. Kuna tatizo kubwa lilijitokeza mwanzoni wakati wa safari. Nadhani maelezo mengi yalitolewa, lakini yote tunamwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu cha msingi kabisa ni kwamba wote waliokusudia kwenda kufanya ibada ya hija wameweza kwenda kufanya ibada ya hija. Nilikuwa naongea na mwenzangu hapo nje akasema cha msingi lile lililokusudiwa kwamba watu wakafanya hija wamefanya hija. Sasa haya mengine mapungufu yalijitokeza, basi ni kumwomba Mwenyezi Mungu, kila siku tunajifunza katika utumishi wetu wa kuwatumikia watu waliokusudia kwenda kufanya ibada ya hija miaka hii zaidi ya 10. Mwaka huu umekuwa na mtihani sana kwetu, na zaidi ni mabadiliko yaliyotokea katika hizo systems hasa na utaratibu mzima ulivyokuwa. Mambo mengi tukajikuta yako nje ya uwezo wetu, na tunawashukuru sana wote ambao mmeweza kutuvumilia na wale ambao mlitusaidia kwa hali na mali kuhakikisha mahujaji wanakwenda kufanya ibada zao. Kwa niaba ya Tawheed naomba kuwashukuru sana sana sana. Lilikuwa tu neno dogo la ufunguzi, lakini naomba tu nitoe kwa nini tunafanya hivi. Tumekuwa na utaratibu huu miaka yote kwamba baada ya kurudi kutoka hija basi tukutane, kwa sababu hii ni network. Network kama tulivyoeleza mwanzo, manake ni mtandao kwa Kiswahili, na mtandao manake una nasa shida moja ya sehemu nyingine na shida nyingine ya sehemu nyingine, au mafanikio ya sehemu moja, mafanikio ya sehemu nyingine, yote yakakutana na yakaweza kutumika na walio katika huo mtandao. Ni sawa na kuna mdudu mmoja anaitwa ni buibui, ni buibui au baibui. Huyu mdudu anaitwa buibui. Huwa anatengeneza ile web, anatengeneza kama utando, halafu ule unakuwa ndio mtego au shamba lake la chakula. Mdudu atakapokuwa amenasa mahala basi. Sasa hii ni manake ni nayo ni network, ni mtandao ambao unakuruhusu au unakufanya wewe ujuane na watu wengi zaidi. Kwa hiyo fursa zinapotokea sehemu moja au nyingine, tunaweza tukashiriki na sisi katika fursa hizo. Na sio fursa tu, hata shida inapokuwa imetokea upande mmoja, basi na unakuwa na wewe kwamba mwanamtandao tukaweza kushirikiana katika shida na raha na mambo. Na kikubwa zaidi, kama ambavyo ibada yenyewe imetukutanisha, ibada ya hija, basi ni jukumu letu, kwa sababu Waislamu tumeamrishwa kuitangaza hija. Yaani hii ni amri kwenye Qur'ani, tumeamrishwa tuitangaze hija. Kwa hiyo uendelee, pamoja na kuwa umerudi leo, kuna watu wengi sana, nadhani mmeona nchi nyingi huko zimekosa nafasi, wengine wanafanya booking wanakosa nafasi ya kufanya hija. Sisi tulikuwa na nafasi 11,000, mmeenda watu wamfike 3,000. Nafasi ya Tanzania tulipewa nafasi 11,000, na hiyo 11,000 imetokewa baada ya kupunguzwa kota. Manake kawaida nchi hii ruksa yetu kwenda watu 30,000 ndio kawaida. Sasa safari hii baada ya kupunguziwa kota tukaambiwa sisi tutaenda 11,000, tumeenda 3,000. Na miaka yote ndio tunasema tunaenda watu 2,800, 2,500. Yaani bado kabisa ibada hii haijakuwa ndani ya nyoyo za Waislamu Tanzania. Haijaonekana kama ibada ambayo inaweza ikakimbiliwa. Kwa hiyo jukumu la kuitangaza ibada hii ya hija linakuangukia wewe kama Muislamu. Ni amri ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuitekeleze. Kwa hiyo tunapokuwa ndani ya huu mtandao ni kwamba tuendelee kuhamasishana, tuendelee kuambia na watu wengine kwamba wana wajibu wa kwenda kufanya ibada hii ya hija. Kwa hiyo mtandao wetu utakuwa wazi, na kuna wakati tunasema sio lazima mtu mwambie aje asafiri na Tawheed. Mwambie mtu aende kwenye ibada ya hija. Atakapotaka kuchagua basi ni wewe mwenyewe unaweza. Ukipendekeza tuwe watumishi, tutakuwa watumishi, na ukipendekeza sehemu nyingine, lakini cha msingi kabisa tusisitize watu waende hija. Nafikiri namba hizi zinaeleza namna gani umuhimu wa ibada hii hauko kwa Watanzania.
Haiwezekani watu wanangoja miaka 5 nchi zingine kwenda hija, yuko kwenye foleni na kota yao imejaa. Sisi kota yetu hatuifanyii kazi. Kwa hiyo kuna jambo ambalo haliko sawa. Kwa hiyo nia hasa ya mtandao huu, moja ya nia kubwa pamoja na majukumu mengine, jukumu kubwa la msingi ni kutangaza ibada ya hija. Tuendelee, tushirikiane, tuweze kutangaza ibada. Hapa leo mtapokea, Mungu akipenda inshallah, mtapokea vitabu ambavyo vina anwani na namba za simu za kila mmoja wenu. Na hii tulisema mara nyingi tunafanya hiari. Kuna wengine huwa hawapendi, basi si lazima sana, lakini tulikuwa tunasisitiza kwamba ni muhimu kupata mawasiliano ya kila mmoja wenu. Miaka yote hii tumekuwa tunatoa vitabu na kusambaza kwa wale ambao wameenda hija pamoja. Ukakaa siku moja ukakumbuka, bwana nilikuwa na Dr. Bashe tulikuwa naye hija, wacha nimsalimie. Na haya mambo ya dini saa nyingine yanapendeza ukimpa na mwenzio. Kwa mfano, kuna mwaka mimi nilikuwa najenga darsa huko kwetu bara huko, mimi sio mwenyeji wa hapo, wanaojua. Sasa Dr. Bashe, naukumbuka sana mchango wako, ulinichangia na darasa lile limeisha na tunaanza madarasa mengine kujenga. Lakini sasa utaratibu wa namna hii maana yake mtu basi umfahamu, mtu ujue yuko wapi. Hatusemi kwenye shida na raha vile vile. Kama una shughuli yako, una mtu ulikuwa naye hija, unakaa naye, kwa nini usimwalike? Kwa nini usimshirikishe? Kwa hiyo tunategemea mtandao huu tutautumia, na nyinyi mliokwenda hija mwaka huu basi mtashirikiana vizuri zaidi katika shughuli mbalimbali za maendeleo na shughuli za kikawaida. Lilikuwa neno la ufunguzi, lakini naona nimeongea mpaka nimepitiliza. Sasa kulingana na ratiba yetu, msemaji anayefuata